Umemaliza?
Kufanya nini?
Kumbe ni wewe unakujanga kila siku unakojolea fence yangu, si ndio?
Ah,
Masusu makojo zinanuka kwa nyumba, hata tuwezi pumua.
madam, sasa siwezi kojoa kwa barabara, si ni barabara.
Flowers zangu hata haziwezi mea.
Asiweke kwa nyumba madam.
Hizi vitu zimepandishwa hapa, zijamea peke yao.
Su ai madam, hiyo hautaniambia. Hii ni barabara ya serikali madam.
Wewe, nipigie polisi saa hii, barabara serikali gani?
Ah, siupigie. Kwani nikikojoa?
Hii shamba nimenunua, hii ni pesa yangu iko hapa.
Si uende upande hizo vitu kwa nyumba.
Wewe kazi yako ni huwezi control hizo vitu zako, huwezi control.
Eh, madam, usiniletee ujinga mimi.
Branda yako imeharibika, huwezi control.
Mimi niko madam, niko na stress.
Wewe kijana wewe, stress yako mimi pia usiniletee hapa.
Usiniletee ujinga mingi. Sasa nikikojoa hapa shida iko wapi?
Hii ni fence yangu.
Sasa kama ni fence, mimi nimekuja hapa kujisaidia.
Nyumba ona, boma yangu ndio ile.
Sasa kama madam, hapa ni barabara, nimesema nijisaidie.
Haungeenda kwako, hauna choo.
Kama kiti imenishika, si nimesema hapa nisaidie.
Hao vijana wanakaa maskini, hao vijana wanakaa maskini, hata huwezi control.
Ah, madam. Mimi kama uko na pressure usiniletee pressure yako madam. Sawa sawa. Pressure kama uko nayo peleka pressure kwa bwana wako, usiniletee pressure.
Kitu nakwambia ni usikojolee fence yangu tena.
Fence yako gani? Kwani ulikuja na fence Nairobi?
Hii kitu nimenunua, hizi vitu nimenunua na pesa yangu.
Kwenda huko madam, unanipigia kelele. Maneno ya kukojoa. Kwani ulikuwa unataka nikukojolee? Si upeweke choo hapa. Unaniambia nimekojoa, nimekojoa, nimekojoa nini?
Lakini kijana, unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Mimi. Kwani tena unataka jina yangu ya kufanya nao nini?
Nimeona umebarikiwa, nilikuwa huko tu kiumbali tu na kuchungulia tu.
Eti?
Umebarikiwa lakini unaitwa nani? Si tunaweza nini?
Oh, kubarikiwa.
Tunaweza ongea sasa.
Mimi ni mtu naenda kanisa na nashukuru sana umeona uwepo wa Bwana kwangu.
Sitaki uende like hivyo sana. Ndio ni vizuri Mungu amekubariki lakini
Azin kubarikiwa aje sikuelewi. Nikubarikiwa mimi ni mtu nimebarikiwa na uhai.
like umebeba, yani ndio tunamaanisha uko na mali, yani tunaweza enda kwa nyumba alafu nitakupeleka.
Pepo mbaya ushindwe katika jina la Yesu. Uende na mimi wapi? Sasa umekuwa pale ukinisoma hapo ukiniangalia sitaki vitu kama hizi.
Sasa si ni wewe umeleta hii temptation yote. Twende tu kwa nyumba sasa mzee hayuko.
Madam, mimi sipendi ujinga. Sasa ndio unaniambia eti nimejibeba.
Sasa mzee hayuko. Twende tu kwa nyumba.
Ah, madam, achana na mimi.
Nitakuonyesha.
Mimi ni pastor.
Ni sawa tu. Mi pia ni kondoo wa kanisa.
Ah, sitaki maneno. Hapana.
Twende tu.
Ah, hapana, haitawezekana. Haitawezekana.
Basi nipe namba yako basi tuta nini?
Madam, si nimekuambia hizi maneno sipendi. Sasa unajua utaniingiza kwa shida.
Namba tutaomba tuta nini? Namba tu ya simu tu.
Madam, mimi sipendi hivi. Unajua hii kitu inaleta.
Niandikie basi. Mimi nitakuwa na kuspoil. Si unaona mzee ameniweka vizuri, niko na pesa, niko na
Madam, lakini si poa. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuniingiza kwa hizi shida itakuwa shida.
hapana, hakuna mtu atajua, ni sisi tu. Sasa hakuna mtu, hakuna mzee.
Hmm? Sasa hii
Pesa pia iko, usiogope. Hakuna mtu, pesa pia iko, usiogope.
lakini isikue, unajua maneno mimi sipendangi.
Sitaambia mtu, usiogope.
Si eti niki nini kitu alafu wewe pia unaenda kuambia watu sijui nimefanya.
Siwezi ambia watu. Si umejua tu vile tutafanya
Usinipigie
God have
hizi vitu.
usiku.
mercy upon us.
Sawa, nikupigie saa ngapi?
Utani flash tu.
Kesho unaweza kuja hivi asubuhi.
Madamu uko na haraka aje
Tuone hiyo maneno. Nimeona tu nikasema hii mali ni mzuri, lazima tu ni nini. Sawa, nitakupigia.
Sawa sawa madam.